Naam, tupo na shabiki wa Yanga hapa akifahamika maarufu kama Shetani wa Yanga. Naam, leo hii kuna mechi ya Simba na Yanga, lakini mpaka muda huu hapa pamepoa. Wewe ni shabiki wa Yanga, shida ni nini unaona kupoa hapa?
Bado muda wamepoa, lakini Simba ndo hawana imani na hii timu. Simba hana imani na hii timu na anajua atafungwa. Kwa kuwa anaangalia kikosi cha Yanga ni bora. Na pia Simba anatesi kutukimbia, akamkimbia Singida akakubali kufungwa ili asikutane na Yanga mara sita. Kwa hiyo moto utatokea leo ni moto mkubwa na analeta timu kwa kuwa Sauti Kunde imesema. Ndio maana watu nasema chama, chama, chama kaka.
Lakini mpaka sasa hivi pamepoa sana.
We kupoa sasa kutuhusu sisi, kinachokitaka hapa ni saa 1, saa 11. Kitecho wakuta ama koro watatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Ndugu mwandishi wa habari, leo nakwambia Tanzania vita vitatokea ya midomo. Leo Simba lazima afungwe.
Una uhakika gani kwamba wataleta timu?
Ndugu mwandishi wa habari, uhakika ninao kwa kuwa aliyosema sitaki kumtaja ni mtu mkubwa. Huyu ndio kaliamulia aliyomaliza swala la corona, akamaliza la Feitoto mtukufu aliyoletwa na Mungu. We ni nani ukatae sauti kuu?
Watani wenu kuwa kimya haliwapi shaka?
Sasa tupi shaka. Hata sipokuja tunachukua pointi zetu tatu. Ndio maana Simba yeye anachokitaka asilete kikosi, Yanga tuchukue pointi tatu mezani, kwa kuwa Simba akifungwa mara ya 5 mfululizo uongozi wa Simba utatimuliwa. Na nataka niombe serikali inayotuletea amani Tanzania, na mpaka leo natuletea amani. Ikiona Simba kafungwa mara ya 5, ejue baadhi ya watu washabiki wa Simba wote Tanzania wataribika kisaikolojia. Sio kwa ajili ya kufungwa, ni kwa ajili ya kufungwa mfululizo mara ngapi? 5. Hivyo sasa, iambieni matrafiki, iambieni vyombo vya usalama, wakiona shabiki wa Simba anaendesha daladala, gari, bajaji, mpaka mabasi ya mikoani, wawanyang'anye funguo ndani ya miezi hizi mitatu. Watatulia watu sasa hivi tunakaribia kupiga kura. Simba wote wataribika saikolojia. Na uongozi wa Simba, utafuteni madaktari utapoona Simba imefungwa. Hawa madaktari wapite kila tawi la Simba. Watafuteni madaktari waende wakatibu akili kisaikolojia waweke sawa. Simba leo wanatoka mchezoni, wanaharibika kisaikolojia.
Sasa wewe unadhani kwa nini hapa pamekuwa pamepoa mno? Na unafahamu kabisa ikifika siku kama ya leo, siku ya dabi, shughuli inakuwa nzito mpaka muda huu.
Ndugu mwandishi wa habari, wewe unajua kabisa leo kuna harusi, hakuna ubwabwa utakuja. Watu wanafuataka ubwabwa, Simba anajua anaenda kufungwa, kwa nini aje sasa?
Na ninyi mashabiki wa Yanga
Wa Yanga hao hapo hapo wengi, wengine wako kule, Simba hakuna.
hamliamshi sasa?
Hakuna, sisi tuko kawaida, sisi tumeshazoea ubingwa. Tumechukua ubingwa mpaka unatosha sasa.
Eh?
Hey, ndio maana mimi nataka nimwambieni mdogo wangu injinia, rais wetu mtukufu anaotuletea amani kwenye ligi, atuambieni ukweli. Inawezekana atakuwa ameenda China kutengeneza maroboti, kawaleta hapo wanajifanya binadamu. Mimi nikiangaliaga wachezaji wa nje waga wanachoka, wanahema, Mzize haemi.
Kwa Mzize ni robot.
So wote maroboti. Waliona pira lilopigwa Dodoma Jiji kule Zanzibar. Narudieni tena, inaonekana GSM na engineer wameenda kule, wamekutana na Wachina wale tutengenezeni masaibogi wajifanye binadamu. Kwa kuwa tangu Yanga aanze kucheza mpira misimu mitatu ni ubingwa tu. Watu wanatoaga jasho, wanafuta wakina Neymar, wakina Ronaldo. Mbona Mzize afanyi hivi aemi? Vile ni robot vyuma vile. Sasa leo nakutana vyuma.
Unakadiria ngapi leo?
Niongee ukweli, Simba naye kasajili ana mabeki 5 haziingii. Dakika ya 80 goli moja linaingia.
Haumuogopi Mpanzu?
Mpanzu ana nini? Mpanzu kama Ngasa tu. Mpanza ni kama Mpanzu kama Ngasa. Hamna lolote. Ni mbovu kabisa.
Hawaje?
Ndugu mwandishi wa habari, utaingia motoni usiwape moyo awani sasa na Kandondo Cup kule.
Hayupo Aziz Ki.
Nakwambia Aziz Ki ndio ona alivyoondoka sasa. Si ndio magoli yameanza mengi. Yaani Yanga akitoka mtu ndio watu wanazidi kuwa bora. Yanga tunaomwamini na tunaompa big up anayeongoza Yanga sio wachezaji, ni huyu rais.
Unamwona nani leo kuibeba Yanga?
Sio kuibeba, wote wanaibeba Yanga. Kuna mtu mmoja pale mchezaji anachomekea, mnamjua ni nani? Yeye anachomekeaga tu. Mama umeongea. Oh, Zingeli, Zingeli huyo mtoto kwenye kwapa na muhuri wa Mungu.
Eh?
Nendeni nenda ukacheze mpira.
Naam, ni shabiki wa Yanga huyu, Shetani wa Yanga. Tupate kidogo shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba njoo basi tuzungumze kidogo. Njoo tuzungumze kidogo. Mashabiki wa Simba wanaonekana wamepoa kama ambavyo timu yao imepoa. Timu yenu mpaka sasa hivi haieleweki kama inakuja haijaja. Sogea hapa. Sogea hapa. Unaona nini shida kwanza? Hapa pamepoa, nini shida?
Shida ni kwamba ni tunachokisubiri kwamba hapa ni mechi, si ndio? Na timu leo kabisa inasemekana timu zinaingia uwanjani, na ndio maana unatuona tuko wachezaji nani washabiki wa Simba tumechangamka, tumekuja kwa wingi uwanjani na tunaamini kwamba leo mechi inapigwa na ushindi tunaondoka nao.
Lakini unaongea unaonekana umepoa kama ambavyo timu yako imepoa pia.
Sijapoa kaka, sijapoa.
Tunajuaje kama hujapoa?
Si ndio kama hivi unavyoniona nimechangamka.
Leo unategemea nini kwenye hii mechi? Yanga amekupiga mara 4 mfululizo.
Nategemea nini? Leo nategemea ushindi leo, ndo maana
Mara tano. Sio nne, mara tano, njoo mara tano mfululizo.
mara tano mfululizo.
Huyu kajichanganya kasema nne.
Umepigwa mara 4 mfululizo.
Ndo matokeo mpira ndo inatakiwa hivyo kwamba kama ukifanya makosa unafungwa, na leo kama Yanga akifanya makosa tunawafunga, na kama na sisi tutafanya makosa tutafungwa. Ndio hivyo, mpira ndio ulivyo.
Unamwona nani leo hii wa kuibeba Simba?
Wa kuibeba Simba ni timu nzima. Timu nzima ndio inabeba Simba, ila mtu ambaye namuona kabisa leo anaenda kunipa goli langu ni Kibu Denis.
Watani wenu wameshinda 5-5 karibia mechi kadhaa mfululizo. Haiwatishi kama unakumbuka siku za hivi karibuni tu umekula 5.
Hainitishi kwa sababu mimi na imani na timu yangu, ndio maana umeona nimekuja uwanjani na imani na timu yangu. Kwa hiyo na imani kwamba leo tunashinda.
Na hao ni mashabiki, baadhi ya mashabiki tu ambao wamejitokeza hapa, lakini hali haipo kama ambavyo tumeizoea kwa kiwango kikubwa. Pamepoa, pamepoa, pamepoa sana, tofauti na tulivyopazoea. Dabi mpaka muda huu tunategemea mashabiki wangekuwa wameanza kuingia mdogo mdogo, lakini hata shamla shamla za hapa na pale, matarumbeta angekuwa anapigwa, lakini kwa kiwango kikubwa pamepoa sana. Utafikiri ni mechi ambayo inawakutanisha Azam na Yanga ama mechi inayokutanisha kabisa Mbeya City na Yanga. Hali ndivyo ambavyo ilivyo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutaendelea kuwahoji mashabiki kwa kadri ambavyo tutawapata, ambapo kwa kiwango kikubwa wanaoonekana waliopo hapa wengi ni mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga, sogeni sogeni. Na Azam mpo? Haya, sogea sogea sogea.
Nataka nitangaze kwa Kiarabu hapa kidogo.
Kuna shabiki hapa, wewe utatuambia ni shabiki wa timu gani, lakini anaonekana huenda anaweza kuongea lugha nyingi. Karibu sana, kamera hii hapa.
Naam, asante sana. Kwa jina naitwa Kagande, wengi wananiita Kagande Boy hizo, na kama kuna watu wanafuatilia sana, napenda kutangaza mipira kwa lugha ya Kiarabu. Kama kuna watu wanafuatilia. Nimekuwa nikitangaza sana mechi hizi Simba na Yanga kwa lugha ya Kiarabu, ingawa kwa mimi kana natengeneza vijiklipu vyangu na posti. Aiwa, hivyo nitaka kidogo nipige dabi yetu ya leo hata dakika moja au mbili kwa Kiarabu, namna tuone mziki utakavyokuwa.
Haya, twende wewe.
أيوة، مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم، حيا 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 بكم، تعالوا معي إلى أعظم المباراة، المباراة التي يلتقي أسد أي سيمبا ويانغا. فهذه المباراة عظيما في تنزانيا وعظيما في أفريقيا كله. أرى أعين المشجعون كلهم ينظرون إلى هذه المباراة، المباراة التي أعين الناس كلهم إليها. يبدأ بالكرة من مبانزو، مبانزو مع الكرة يطلب من ديبرا فرنانديز، ديبرا فرنانديز يطلب ممتالي، هذا قصير مثل ميسي، ممتالي يدور بالكرة، يطلب من يطلب مدافع الشمال يسمى محمد حسين رجل من تنزانيا، يدور بالكرة قدم إلى من، إلى من أخذ إلى كابومبي، كابومبي أخذ باكوم زوزوا، زوزوا مع الكرة، هذا رجل من ايفر كوست يدور يجري بالكرة في الوسط، يدور يدهنها بالدهن، يطلب خالد أوتشو، هذا طبيب الكرة، يطلب رجل من أوغندا يجري بالكرة، يطلب من يطلب كلاوتوس تشوتا تشاما رجل من زامبيا، هذا تشاما يجري بالكرة، يطلب من ماكس زنجري، هذا مبابي لكونغو يسمى مبابي لكونغو، ماكس زنجري يجري بالكرة، يطلب من يطلب كاما يطلب حارس المرمى.
Haya, umetisha, umetisha, umetisha kaka. Umetisha, umetisha. Wewe ni shabiki wa timu gani? Umetisha. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mpenzi wa soka. Nimekuwa nikifuatilia Simba na Yanga wote. Nimekuwa nikienda huko kufuatilia Simba mechi iliyoisha nilienda na Yanga pia, napenda soka. Sema napenda wachezaji.
Nani akifungwa inakuuma?
Hapana, hamna mtu akifunga inaniuma kwa sababu mimi ni mwana soka. Mimi ni mwana soka, aiyo, mimi ni mwana soka. Aiyo.
Ambao huwa ni mashabiki ambao hawana, ambao ni wanazi ambao huwa hawana upande, mara nyingi huwa wanakuwa ni waandishi wa habari. Wewe?
Kwa sababu mimi ndoto zangu ni hizo kuwa mwandishi wa habari, hivyo siwezi kusema kwamba mimi ni shabiki wa timu gani. Ya, hilo moyo wangu ndio unajua ni shabiki wa timu gani, lakini mimi ni mtu ambaye sehemu ukiniambia kupenda, kama kuna mchezaji nampenda, nampenda sana Clatous Chota Chama. Chama ndo nampenda sana Tanzania hapa. Ni mchezaji ambaye nampenda sana.
Haya, ni shabiki ambaye anatangaza kwa lugha ya Kiarabu huyo. Tupate mashabiki wengine hapa, tupate mashabiki wengine, tupate mashabiki wengine. Tupate mashabiki wengine hapa. Karibu. Shabiki wa Yanga, usiogope, karibu. Huyu amesema shabiki wa Azam, shabiki wa Azam, karibu. Leo hii kuna mechi lakini hapa pamepoa. Kwanza hali ya kupoa unazungumziaje?
Kwanza mimi sikutarajia dabi kubwa kama namna hii ya Simba na Yanga Afrika Mashariki ingepoa kama siku ya leo. Kiufupi kabisa, kwanza Nipende kuangalia vitu ambavyo vimetokea, lakini kiukweli kabisa sijafurahishwa, ni sijapenda kabisa. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba hawajajitokeza uwanjani, hawana shamla shamla, hawana ile mudi ambayo inasema kwamba yani ule mori kusema kwamba hii tunaenda kucheza mechi. Na unapokwenda kucheza mechi au Simba na Yanga, watu huwa wanajaa uwanjani, biashara zinafanyika, kunakuwa na vibe kubwa, lakini leo sioni vibe, sioni watu wakifurahi, sijui hata ni shida ni nini.
Wewe hauwezi ukadhania kwamba pengine shida ni nini?
Nikisema nadhani maanake sitakuwa najibu, ila in short kwamba kitendo cha kuahirishwa mechi mara kwa mara, kwa mfano sisi mashabiki mara nyingi huwa tunakata tamaa.
Twende.
Kuna watu wengine wamekwisha kata tiketi toka mwezi uliopita, lakini pia miezi mitatu iliyopita, lakini leo tena kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba hawapeleki timu uwanjani, Yanga wanasema kwamba hawapeleki timu uwanjani. Kwa hiyo kulikuwa na misunderstanding nyingi za Simba na Yanga, ndio maana mashabiki leo unaona ni wachache, yani kiukweli kabisa ni wachache sana. Hilo tu labda.
Naam, ni shabiki huyu ambaye anasema ni shabiki wa Taifa Stars, lakini pia ni shabiki wa Azam kama unavyoona amevaa jezi ya Taifa Stars hapa.
Naam.
Naye ambaye anasema kwamba huenda ni kwa sababu ya kuahirishwa mara nyingi kwa mechi ndio maana hali imekuwa kama ilivyo.
Azam.
Tuendelea kuwapata mashabiki kwa kadri ambavyo watakuwa wanajitokeza. Hapa ni Benjamin Mkapa.